E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kwenye masuala ya kimichezo ni kwa moto kweli kweli. Weekend ilikuwa bize kinoma noma, matukio tumeyashuhudia, lakini kubwa zaidi macho yamehamia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao kwa sasa ndio wanajitafuta kuelekea hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa leo meneja habari na mawasiliano wa Simba ambaye ni Ahmed Ally ameweza kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo, na moja kati ya masuala ambayo ameweza kuyagusia ni pamoja na maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo. So ninukuu kile ambacho ameweza kukizungumza, amesema hivi: huu sio muda wa kufanya kingine chochote, huu ni muda wa kujipanga kwenda kumua Jwaneng Galaxy. Tufanye maandalizi ya maana kwenye matawi yetu na kujipanga, kila mtu ajipange. Simba tupo wengi nchi hii, tutambue tunaelekea kwenye vita ya kisasi. Wanasimba, anayenunua tiketi ajue kwamba hajanunua tiketi tu, amenunua silaha ya kisasi. Twende tukatinge robo fainali. Kama kawaida kutakuwa na hamasa na sisi ndio wataalamu wa hamasa. Wiki iliyopita nimeona hamasa za kitoto, wiki hii tutafanya hamasa kubwa na tutafanya kwa ubora. Jumatano tutafanya uzinduzi wa hamasa katika tawi la Tunawakera lililopo Keko maduka mawili kuanzia saa 3 asubuhi. Msafara utaanzia Keko Furniture. Tarehe 29 tutafanya hamasa ndani ya mabasi ya mwendokasi kuanzia saa 3 asubuhi katika kituo cha mwendokasi Gerezani. Muhimu uvae jezi yako ya Simba. Kutakuwa na mabasi maalum ambayo tutazunguka mjini hapa kupiga kampeni. Hii sio mara ya kwanza kufanya kampeni kwa kutumia chombo cha moto. Tulishawahi kufanya kwenye treni, tumewahi kufanya pia kwenye pantoni, na muda huu ni ndani ya mwendokasi. Tulichobakiza kufanya ni hamasa kwenye ndege, sababu Air Tanzania ni wadhamini wetu. Ipo siku tutakodi ndege kwenda Dodoma tukifanya kampeni. Tukiwa kwenye hamasa wadau, ndio hivyo watakuwepo kwa ajili ya kufungulia account na mashabiki wetu. Sisi hatuwaogopi Jwaneng Galaxy. Uoga ni kwa mtu dhaifu, lakini umuhimu ni tahadhari kwa 100% ili isije katokea ya mwaka 2021. Ameweza kufunguka hivyo Ahmed Ally, lakini akaendelea na kusema nimeona makala nyingi sana, mara viongozi wa Simba wana la kujifunza kwa Yanga, ujinga mtupu. Sisi hatuna la kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja. Mnyama anakwenda robo fainali ya 4 hivi sasa, ligi ya mabingwa pamoja na shirikisho. Mtu ndio kwanza anachechemea, yani simama dede tukajifunze kitu gani? Mnyama ni giant mkubwa Afrika hii. Meneja habari na mawasiliano wa Simba amesema mnyama ni giant mkubwa sana Afrika hii. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni shabiki wa Simba usitegemee kusema kwamba kuna jambo lolote ambalo unajifunza kutoka kwa Yanga. Vipi kwa upande wako, unaona kuna jambo lolote ambalo Simba wanapaswa kuweza kujifunza kwa upande wa Yanga, au kila mtu aendelee kupiga michongo yake alafu maisha yaendelee na tukutane mbele huko? Vipi, unaonaje? Niambie kwenye komenti yako hapo, lakini kubwa zaidi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time,